أحمدك يا ذا الفضل والإحسان، يا ذا المن والأمان، يا ذا القدس والسبحان. أحمده سبحانه وتعالى جل شأنه ذو الجلال والإكرام، وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي الهادي إلى الصراط المستقيم محمد ابن عبد الله سيد ولد عدنان وآله وصحبه إلى القيام. وبعد، فيقول رب العزة والجلال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فسجد الملائكة كلهم أجمعون. Ulikuwa ni mpango maalum na wala haikutokea bahati mbaya. Sisi tuwe hivi na tusiwe vingine, hata kama wenyewe hatutaki kuwa hivi. Hii ni ishara ya kwamba mwanadamu ni kiumbe wa kipekee. Picha unayoiona hii, siamini kuanzia hii high table mpaka hiyo low table, akitokea simba, ngedere, chui, yupo atakayetulia? Siamini. Tutahamanika sote tuliopo hapa kwa udhaifu ambao Mungu katuumbia wa kimaumbile, lakini akageuza akatupa utukufu wa hali. Huwezi kuwaona tembo, simba wamekusanyika kwa utulivu na mavazi mfano wetu, wamekaa walau kujadili maisha yao ya mwituni tu. Lakini hili Mwenyezi Mungu akaliweka katika maisha ya mwanadamu, ni ishara kwamba wewe ni kiumbe mtukufu. Anza hapa aya 70 surati Bani Israili, walaqad karramna bani Adam, panatosha. Na wallahi, kwa hakika tumewapa heshima na utukufu wa kipekee watoto wa Adamu ambao ni mimi na wewe na wengine. Tuna heshima na utukufu wa kipekee. Mungu aliamua kumweka mwanadamu awe ni mheshimiwa, awe ni mtukufu, sio awe ni mwenye kutisha. Sifa ya kutisha Mwenyezi Mungu hakutaka tuwe nayo. Tuwe waheshimiwa, tuwe watukufu, na ndiyo maana akatuumbia tuwe wenye kuvutia, tuwe na mvuto katika mfumo na sura ya maumbile yetu. Vyakula vilivyotajwa katika surati Abas, mimea, mazao yaliyotajwa katika surati Abas, wingi wa aina ya viumbe waliokuwepo juu ya mgongo wa ardhi, bado Mungu alitaja hiyo ni kwa ajili yetu, kwa sababu sisi ni waheshimiwa. 32 surati Abas, mataan lakum wa lian'amikum. Vyote, machungwa, mapera, mafenesi kwa mananasi, maepo kwa mabungo, hivi ni kwa ajili ya wanadamu na mifugo yetu.
Haikuwa bahati mbaya mtoto wa miaka 12 ukamuona katulia kwa utulivu mkubwa, anamkama bonge la ng'ombe, anatoa maziwa na ng'ombe katulia. Kijana mdogo ukamuona yuko huko na kundi la wanyama, ng'ombe, kondoo na mbuzi. Kijana mdogo wa miaka 14, 15 ndiye anayechunga na wale anakwenda nao. Ni kuonesha ni mwanadamu wa kiumbe, ni kiumbe wa kipekee. 30 Hijr niliyoisoma anifan, iwe ndio ujumbe wangu na nikome hapo. Ukikusanya na haya niliyoyasema, majini wapo katika mgawanyiko ule ule, majini tulivu timamu na majini wasela. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna, wapo waumini na wasela. Malaika wapo, wanyama Mungu pia kaumba, lakini alitoa amri asujudiwe mwanadamu. Ndiyo somo ambalo kwa yale niliyoyatanguliza, ondoka na hilo. Wewe ni kiumbe hatari sana, heshima yako haishikiki. Hivi mwenyewe unajua kwamba wewe ni mheshimiwa kwa kiasi gani? Alipotoa amri hii katika jopo la malaika wote aliowaumba, habari ya Ibilisi kwanza, habari hiyo achana nayo, mimi niko hapa. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un. Na wachia kina Sheikh Uthman Khamis, manake fasajada almalaikatu peke yake neno hilo yatosha kwamba wote walitekeleza kile kitendo ya kuja lafdhu jam'in ambayo ndani yake kuna al. Kwa nini tena kulluhum ije? Inasaidia nini? Kwa sababu almalaika aljamu wal aljamu wal fardu almu'arrafan inatosha. Kwa nini alete tena kulluhum? Aya tumeikubali kullu. Kwa nini tena ajma'un? Sheikh Ramadhani upo bwana? Elimu hii ya kupewa punda, ngedere na fisi kapewa mwanadamu, ukae usome maneno ya Mungu. Walisujudi malaika wote ajmaun, pasina kusalia hata mmoja. Ile kuja sasa, kwa nini ila Iblis? Wakati yeye si katika malaika, mimbabi taghlib, na watu usuli wanajua innal hukma ala al-aghlabiyya, siko tunakokwenda. Fasajada almalaikatu kulluhum ajmaun, malaika wote hayupo aliyoleta fedhuli, alimsujudia Adamu. Sajida ziko mbili, na yoyote utakayoitumia katika tafsiri ya aya hii inaashiria kwamba sisi ni waheshimiwa, iwe sajida sajidatu ibada au iwe sajidatu tahiyatin wa ta'dhimin. Sajida ziko mbili, na ule wa kukimbilia kila kitu ushirikina, shida hii. Basi ingekuwa kusujudi ni ushirikina, tungeanza kujadili kwenye aya hii. Maana mtu mwingine anajadili kwa nini umebusu mkono wa shehe, kwa nini umebusu mkono wa babako. Ndio maana ya ilmu, wengine wajue, wengine wasijue. Hakuna mtu mwenye utaalamu wa kutema mate kwa sababu ni jambo jibili. Kila mtu anaweza kutema mate, lakini elimu ipatikane, wengine wanajua, wengine wawe hawajui. Lakini kutema mate kila mtu anaweza, sio elimu hiyo.
Au kujamba.
Sheikh Walidi anasema hata au kujamba, hata Changwaru anaweza.
Salu ala nabii.
Na tafsiri zote kwa wanawachuoni zimepita. Wapo waliofasiri kwamba hii ni sajidatu tahiyatin wa ta'dhimin, ni sajida ya kuonesha heshima na kutukuza nafasi ya mwanadamu, na hilo tunaliona hata askari wanafanya. Ile saluti ile peke yake ni tahia wa ta'dhim.
Na inawezekana walioifanya malaika kwa Adam ilikuwa ni sajdatu ibada, ni sajida ya kuabudu kabisa. Na kama itakuwa ilikuwa ni sajida ya kuabudu, basi itakuwa fasajdatu lillah wa Adamu qibla. Sajida itakuwa kwa ajili ya Allah, yule Adamu anakuwa kibla. Wa ghairu mustahil. Kwa nini Adamu asiwe kibla? Kwani mwanadamu aliyotajwa katika aya ya 70 ni mheshimiwa. Ni kiumbe gani, ni kitu gani kingine kimetajwa ni kitukufu mheshimiwa kinyume cha mwanadamu? Ukisogeza ni Qur'ani. Kibla ya Waislamu ni Kaaba. Kaaba ni matofali, madongo. Ukichukua sura zote, Adamu anaongezeko ni dongo na kuna damu. Lile dongo peke yake, wapi zaidi? Bado alikuwa anastahiki. Kwa hiyo sajida zote itakavyokuwa, vijana wenzangu na walimu zetu huku, sisi ni waheshimiwa. Ombi langu tubaki katika nafasi yetu. Hatuna haja ya kutafuta sehemu nyingi za aya za kuthibitisha nafasi ya mwanadamu ukilinganisha na viumbe wengine. Baki hapo alipokuweka Mungu. Mchujo wa sauti yangu sio sauti yako wewe, ni kuonesha tu tofauti. Ng'ombe uliaji wake ndio ule ule, aliyebalee na asiyebalee ndio ile ile, dume na jike ndio ile ile. Lakini wewe ni mwanadamu, Mungu akagawa kila mtu akampa voice yake, ni kuonesha ule uheshimiwa. Na sote tulio wanamume, japokuwa kila mtu ana ndevu zake, lakini kila mmoja na mtiririko wa aina ya ndevu zake zilivyotoka. Zipo za mnyoko, zipo za kipilipili, zipo, kila mmoja ana ndevu zake. Mungu kampa yeye kama yeye. Wewe ni kiumbe mheshimiwa, na sote tuna vichwa, na kila mmoja na aina ya kichwa chake, cha duara, cha mchongoo, kirefu kidogo, kila mmoja akampa cha kwake. Ng'ombe vichwa ni vile vile na matumbo vile vile. Sote tuliopo hapa ni watu, kila mmoja ana mfumo wa tumbo lake, liwe tumbo kwa maana ya tumbo, liwe tumbo kwa maana ya kitambi, itakavyokuwa. Kila mmoja kagua, utaona tumbo lako wewe Sheikh Meli si langu. Mungu katofautisha, usafirishe akili, sogea. Hata meno ni vile vile, hata macho ni vile vile, hata pua ni vile vile. Sisi ni waheshimiwa, tubaki katika nafasi yetu. Na moja katika nafasi yetu kuonesha sisi ni waheshimiwa ni kuthamini wema tuliotendewa. Moja kwamba mwanadamu ni mheshimiwa ni kuthamini wema tulio, na hakuna katika wanadamu aliyemwema aliyotutendea wema mkubwa kuzidi Bwana Mtume Muhammad, kuja kutufundisha utu, uungwana, kujithamini. Leo wewe unajua kuvaa kanzu ukapendeza ukanyosha, hayote kafundisha Mtume juu ya umaridadi. Leo wewe unajua huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo, na kila mtu umpe nafasi yake. Huyu ni shekhe, huyu ni maamuma, kila yote kafanya kazi nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi mnahisi munacho kitu kingine cha kumshukuru na kuonesha katufanyia wema Bwana Mtume zaidi ya kumtangaza, zaidi ya kumswalia na kumsalimia? Sallu ala hadrati nabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.